Geti. Bwana ainuliwe. Nataka kwanza kuwashukuru nyinyi wote na kuwakaribisha mahala hapa. Ni kwa sababu hii ni nyumba ya baba yetu sisi wote. Ni nafasi tu tumepewa tukasimama mbele ya watoto wa Mungu. Nyinyi ni watu wa dhamana. Nyinyi ni watu wameteuliwa. Nyinyi ni watu Mungu ana mpango naye. Kwa hivyo nyinyi si watu wa kuchezea. Nyinyi sio watu wa kupewa maneno isiyowafaa. Nyinyi ni watu wa kuogopwa. Ninaposimama mbele zenu, nasikia kunyenyekea sana mbele ya Mungu na mbele zenu, kwa sababu ya Mungu kunipa tu kibali ya kusimama mbele ya watu wake. Wale aliweza kufanya kazi ngumu ya kukutengeneza. Anaambia Yeremia, hata kabla uzaliwe ndani ya tumbo ya mama yako nilikujua. Mimi ni nani? Nisimuogope huyu Mungu. Amefanya hiyo kazi ya kama hata hatujaumbwa ndani ya tumbo za mama yetu, yeye alitujua. Ndiposa ninasikia kumheshimu sana, nasikia kunyenyekea mbele zake Mungu. Ni kwa sababu huyu ndiye Mungu anayebeba uhai na kifo. Kwa hivyo sisi tunafaa tunyenyekee mbele zake tunapoendelea kusikia ama kuketi na kutarajia kutoka kwake. Naitwa Pastor Joyce na Yesu ni Bwana. Mume wangu ni huyu alikuwa ameongoza, na yeye kusimama ukawepo kanisa. Bwana apewe sifa. Na tunashukuru Mungu na tunanyenyekea kama familia kuwa mahala hapa ni mkono wa Jehova. Bwana apewe sifa. Kama vile mwimbaji aliimba, kama Mungu ungekuwa upande wetu, hatujui tungekuwa wapi. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ni umbali. Mungu ametufinyanga, Mungu ametuleta, na tunashukuru Mungu. Na tunashukuru Mungu hata kwa sababu yenu. Ni kwa sababu Mungu alikuwa amepanga tangia aumbe dunia hii, alijua siku ya leo katika kalenda yake sisi ndio tutakuwa katika nyumba yake, pahali pameitanishwa na jina lake. Sisi ndio tutakuwa tukiketi tukingoja kutoka kwake. Kwa hivyo jipigie makofi kwa sababu wewe ndio ulichaguliwa. Wewe ndiye Mungu aliona wewe ni heri. Usikuwe kwa hospitali, usikuwe na mambo yasiyofaa, ukawa umepewa amani ya kufanya uketi mahala hapo. Nataka kusema ninawakaribisha tena wote, hasa Baba Chris, karibu sana sana. Ulitukuta katika tulikuwa nyumba ile, na sasa ile ombi, na tukakuja hapa na tukapigwa picha na kina Baba Chris. Hebu tupigie Baba Chris makofi tena. Ni kwa sababu vile alisema na kinywa chake, tayari siku ya leo ama mahala hapa katika ile nyumba hata yeye alitamani. Na kwanza tunamshukuru Mungu ni kwa sababu hata yeye alikubali vile akiwa pale nje alivyotamani hili nyumba likawa na dirisha. Hiyo ilikuwa ombi ya Baba Chris. Yeye ndiyo alitaja na akahuzunika ya kusikia ya kwamba yes, tumejenga, lakini tuko mahala pale ama tunatarajia kuingia mahala pale bila vioo. Akasema heri ingekuwa na vioo, na akawaza akasema sitasema kitu, ni kwa sababu anaona uchi katika nyumba ya Mungu. Lakini tunashukuru Mungu kwa ombi lako, Mungu alipitia njia zingine na vioo zikaweza kuwekeka. Kwa hivyo siku ya leo upepo haitakufikia wewe. Umebarikiwa sana, umeingia hapa na starehe zote. Ni kwa sababu kwanza ulianza mahala pale pa kunyenyekea, na kwa hivyo Mungu anatuinua sisi zote tulivumilia mahala pale, na sasa Mungu akatuleta mahala hapa. Hebu na sisi tusikie, tukae kwa kiketi vizuri. Yeyote ameingishwa na huyu mlango asikie anastareheka, ni kwa sababu ni Mungu amepanga wewe ukawa mahali pana starehe hizo, kwa sababu mahala pale tulikuwa Mungu aliweza kututoa. Na kwa hivyo sasa si kuhuzunika, sasa ni kufurahia, sasa ni kumwambia Mungu ni asante, sasa ni kuambia Mungu karibu na wewe Mungu ndipo ninataka kuwa. Ni kwa sababu tayari nimeona kwa kwamba wewe ni Mungu wa ahadi, wewe ni Mungu unatenda mambo, wewe si Mungu kiziwi, wewe ni Mungu unayetenda, unatendea wamama, unatendea wazee na hata vijana wetu. Umeshikilia hii ibada, siwezi.
Kuwa alihama mahala hapa akaenda mbali, lakini tunatarajia Mungu kwa mpango wake. Mungu hakuna jambo hawezi akalifanya. Kwa hivyo msikie Mungu karibu karibu karibu. Mahali hapa mtu akiingia ajua anafanyia Mungu kazi, na huyu Mungu si kama mimi, huyu Mungu si kama mwanadamu. Mungu chenye utamfanyia lazima atakulipa kwa wakati. Yale unafanyia Mungu usiangalie mtu. Pengine pasta hataweza kuyaona vizuri, pengine hataweza kuyanena vizuri, lakini kuna mmoja atanena vizuri juu yako na atayafanya kwa uwazi ikaonekana. Bwana apewe sifa. Tunataka kushukuru huyu mtoto wa Metete. Tuliomba mambo ya gari na tuliambiwa alipata gari. Si tushangilie huyu Mungu tena. Mungu wetu anataka tu sifa, anataka tu kuambiwa ni yeye, hakuna mwingine alitenda hivyo. Ukabarikiwa na ubarikiwe sana. Bwana ainuliwe. Nataka kuomba msamaha, sikuweza kuwa pamoja nanyi siku ya Jumapili, ni kwa sababu ya mambo hayangeepukika. Nimekuwa Nairobi na nilitoka huku jana na ninaenda after service, na ninajua Mungu atatenda mema kwa yote katika jina la Yesu. Kwa hivyo hizo wiki zimekuwa wiki ziko na kazi nyingi na mambo mengi, na kwa sababu tuko dunia hii lazima yote tupambane nayo. Bwana apewe sifa. Nikitaja mambo ya Bishop's Day kidogo, ningewaomba nyote Mungu awasaidie tuweze kupatikana mahala pale. Hata kama ni Baba Kristo atapata gari, watu walipe nauli, wapelekwe na warudishwe, tutaweza furahia tu, lakini tunaomba tuonekane mahala pale, kama vile ndugu yetu amesema, kanisa la CFA Bishop wetu amelibeba sana la Elementaita, na tayari ametenda mambo tunaona, tunagusa, tunafurahia. Sasa ni wakati wake. Jambo lingine ni hili, hebu tuone tumetoa kitu. Ujue hizo baraka ni zaidi yangu, yale mafuta niko nayo tena ni zaidi ya bishop wetu. Tukienda kwa bishop tena ni tena. Hebu tujifundishe kung'eng'ana kugusa yale mafuta, kujiconnect nayo. Kujiconnect namna gani? Hata kama hutapatikana, sikia umetoa kitu kikawekwa kwa kila ya bahasha na ili ikapatikana, ikapatiana mahala pale. Kila kanisa imeambiwa itatoa 5,000. Tunape ofasia wetu, na leo ndio ilikuwa deadline, lakini vile nimekuwa na ile shughuli hamjaweza kuelezewa vizuri, lakini tu ninawaomba kutoka leo na Wednesday tuone ya kwamba kile mtu ako nacho, hata kutoka siku ya leo, chochote uko nacho, hebu tafadhali tukapee treasurer wetu, ukajiandikisha na zile baraka ukawa connected. Hata kama ni vijana yetu ni 5 bob, jiconnect naye. Connection ni kitu ya maana. Kwa hivyo Mungu atawatenda mema katika jina la Yesu. Nawaomba tuweze kupatikana, Mungu atusaidie. Na mipango lazima tuwe nayo, ili yeyote atakayeweza kuenda apatiane jina lake pia, ndio tujue ni watu wangapi tunaenda nao mahala pale, ili kwa shughuli hizo gari iweze kujulikana vile itapatikana na vile watu wataenda kwa pamoja, na ili waweze kurudishwa. Kwa hivyo ni vyema mtu atoe na ajiandikishe, na kwenda Nakuru ni 200 na pale ni 40 40, tuite hivi nauli. Bwana apewe sifa. Tutaenda katika neno la Mungu, ni kwa sababu Mungu wetu ametuandalia tuweze kumega mkate kwa pamoja, ni kwa sababu yeye ni Mungu mkuu. Na ujumbe wetu wa siku ya leo inasema ya kwamba kuwa kitu cha dhamana katika nyumba ya Mungu. Kuwa kitu cha dhamana. Kuwa kitu cha dhamana kila pahali. Kuwa kitu cha dhamana. Kuna vitu aina mbalimbali, na ndivyo tutaelekezwa na neno la Mungu kujua ya kwamba kuwa kitu cha dhamana.
Kitu ya aina gani na ni tofauti na nini na nini. Na ndiposa tutaona neno la Mungu katika Second Timothy mstari wa pili 20 to 25. Bwana ainuliwe. Ni kwa sababu neno la Mungu ndiyo kioo chetu, na ni vizuri tujijue na tujue mwelekeo. Hii inatuleta mtu kibinafsi ndio aelewe wewe ni kitu cha aina gani mbele za watu, mbele za nyumba, ndani ya nyumba ya Mungu, ama katika ulimwengu wa kiroho, wewe ni chombo cha aina gani? Ni kwa sababu kuna vitu aina nyingi. Kuna vitu za bao, kuna vitu za plastic, kuna vitu za aina nyingi, kuna vitu za chuma. Na hivyo vitu vyote katika ulimwengu wa kisasa kiasili, ya kwamba kuna vitu aina nyingi, na tunajua pahali pana chuma, msingi ule ni imara zaidi kuliko lile jengo ama chochote kimetengenezwa na mbao. Tena kitu cha plastic tunajua duration yake ama quality yake, hicho ni kitu cha aina gani? Na ndiposa neno la Mungu liliona ya kwamba hata nasi tutaelekezwa mahali tujilinganishe na zile vitu tunaona na tumeelewa. Ndio ukiambiwa wewe ni kama bao, utajua inasema nini, ni kitu aina gani. Wewe ni kifagio, ni kitu aina gani? Wewe ni kikombe cha mabati, utajua ni kitu aina gani. Wewe ni ile kikombe, as you can imagine, ile president wetu anatumia, ama wale watu wakubwa katika Amerika, hao wakubwa wanatumia nini? Hizo vitu zinakaa dhahabu. Hizo vitu hata kama ni kama glass, kimetengenezwa, kimetengenezeka, kimekuwa kitu. Hata kama chenye kiko ndani pengine si kitamu, unaweza kukinywa tu, ni kwa sababu kile kitu kimeandaliwa nayo ni kitu kizuri, ni kitu maridadi, ni kitu kinapendeka. Nasi katika ulimwengu wa kiroho siku ya leo tungetaka kujua sisi ni kitu gani, wewe ni kitu gani. Ndio tukiwa nyumba ya Mungu na tukiwa katika maisha yale yatampendeza Mungu, tujue tunatakiwa tuwe kitu cha aina gani. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tutaelekezwa na neno la Mungu katika Second Timothy mstari wa 2 kutoka 20 na 25. Bwana apewe sifa. Second Timothy mstari wa Second Timothy 2 mstari wa 20 hadi 25. Katika nyumba kubwa si kubwa, katika nyumba kubwa si kubwa kuna vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali pia vimo vyombo vya miti na vya udongo, vingine kwa matumizi maalum na vingine kwa matumizi ya kawaida. Basi ikiwa mtu amejitakaza na kujitenga na hayo niliyoyataja, atakuwa chombo maalum kilichotengwa na ambacho kinamfaa mwenye nyumba, kimeandaliwa tayari kwa ajili kwa kila kazi njema. Zikimbie tamaa mbaya za ujana, ufuate haki, imani, upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Jiepushe na mabishano ya kikumbafu na yasiyo na maana, kwa kuwa wajua ya kwamba haya huzaa Maugomvi. Tena haimpasi mtumishi wa Bwana kuwa mgomvi, bali inampasa awe mwema kwa kila mtu, awezaye kufundisha, tena mvumilivu. Inampasa kuwaonya kwa upole wale wanaopingana naye kwa matumaini kwamba Mungu atawajalia kutubu na kuijua kweli. Bwana apewe sifa. Hilo ndilo neno la Mungu linasema ya kwamba hapo mstari wa kwanza wa 20, katika nyumba kubwa ina vitu za aina nyingi. Hebu twende kwetu manyumbani, pahali tunapoishi. Katika zile nyumba zina vitu aina nyingi. Katika zile nyumba kuna vitu za chuma, kuna vitu za dhamana, kuna vitu za bao, kuna vitu hata kuna vifagio. Na katika lile chumba kuna vitu zingine hata hutumii, ni kwa sababu haziwezi tumika. Kwa hivyo katika ile nyumba iko na vitu nyingi, na ndivyo tunaona ya kwamba katika ile nyumba, katika maisha yetu binafsi, kuna yale mambo mnaweka muhimu. Kuna zile vitu unaambia hata watoto, hizi msiguze, ni kwa sababu mkiguza zitavunjika, na ni za watu, ni za heshima. Wakati ninapata wageni, ninataka kuheshimika, ni kwa sababu zile vyombo ndizo nitatumia nikawapa wale wageni mashuhuri. Kwa hivyo zile vyombo tayari, hata kama huna kabati kubwa, kuna pahali umetenga, na kama umeenda zaidi unafunga na kifuli, unazifungia. Ni kwa sababu hizo ni vitu za maana ama za dhamana. Kuna zile vitu utaambia watoto, tumieni hizi, ni kwa sababu hata zikivunjika hizo utaweza kununua kwa uharaka, kwa sababu sio vitu za dhamana sana, sio vitu hata ziko na bei kali. Kuna vitu zingine kama kifagio, unakifagia tu na unakirusha pale, kinabeba machafu nyingi. Hicho ni kitu hata huwezi kukitamani, hata unakificha, huwezi kukiweka pahali mgeni akiingia, ati kitu ya kwanza anaiona ni kifagio ile, imefagia matope, imefagia makaratasi, mavitu imeshikilia, huwezi kuiweka mahala pale. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba katika zile nyumba zetu tunajipanga ili tuweke ama tutumie hizo vitu kulingana na vile zilivyo. Na kama tunakuja katika nyumba ya Mungu, pia anasema hivi, katika nyumba kama hii imeitanishwa na yeye, sisi ndio vitu vyake. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu mahala hapa tumeingia ni kwa sababu ya Mungu. Bwana ainuliwe. Hatujakuja hapa kwa sababu tufanye ama tujadiliane hali ya mkutano fulani, lakini tumekuja hapa kusudi yetu tu ni moja ya huyu Mungu. Ni kwa sababu sisi tumeumbwa na mfano wake. Sisi ametufanyia kazi, sisi ni vitu vyake. Amesema ya kwamba kama vile tumesema katika hiyo Yeremia, ati ya kwamba moja, ati ya kwamba hata kama hatujajulikana hata na mama zetu, pahali tutatoka, yeye alikuwa ametujua. Na kwa hivyo tungesema nini? Sisi ni vitu za huyo aliyetutengeneza. Mama zetu ni kuwekwa ili wakakuwa tu vyombo nao wakutufikisha, lakini originally sisi ni wana wa Mungu, sisi ni vitu za Mungu. Na ndiposa anasema ya kwamba katika nyumba yake ana vitu aina nyingi, kuna vitu aina nyingi. Kama vile mnajua, sisi wote ni tofauti, sisi ni watu wana mafikira tofauti. Na ndiposa anasema katika nyumba yake kuna vitu za aina nyingi, kuna vitu steel za bao, kuna vitu Kuna vitu za kifagio, kuna vitu za dhamana. Sasa Mungu wetu na upendo wake wa ajabu, sasa anatuleta kama baba yetu, kutuelekeza na kutupanga na kutuelimisha na kutuonyesha njia ya kwamba yeye ndiyo mwanzilishi wetu, sisi ni vitu zake. Na kwa hivyo anasema ya kwamba sisi katika nyumba hiyo yake ina vitu aina mbalimbali, na hizo aina ni sisi. Na kwa hivyo anatarajia tufanye mambo fulani, kwa sababu hizi vitu vyote zina matumizi yake. Na anaposema hivyo, wewe unaweza kuwa ndiwe kifagio, kwa sababu hapa Mungu anadili na sisi kama vitu zake. Wewe ni chuma, wewe ni mbao, wewe ni kitu aina gani katika machoni mwa Mungu? Na kwa hivyo, kwa sababu Mungu wetu anatupenda na upendo wa ajabu, hataki tukapotea. Kila wakati anatuwazia mambo mazuri, na ndiposa hapa anakuja na neno lake linatuelekeza jinsi anavyotaka tuwe. Mungu wetu anataka, anatutarajia tuwe zile vitu za dhamani, zile vitu anazitumia na njia ya kispesheli. Tusiwe zile vitu hana haja nazo sana, hawezi itumia. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo ni jukumu yetu tujiite mkutano ama tutafakari, wewe na mimi mbele zake Mungu anakuona ukiwa kitu cha aina gani, atakitumia na njia spesheli. Kitu watasema ya kwamba wewe ndiye utanijengea nyumba yangu, wewe ndiye utanunua ile meza, wewe ndiye utanunua ile microphone, wewe ndiye utanunua kiberiti ya nyumba ya Mungu. Akutumia kama chombo, kwa sababu unapofanya kazi katika nyumba yake, ya kwanza ni kuruhusiwa na Mungu. Anaweza kataa. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu Mungu wetu hajapungukiwa na kitu chochote. Na kwa hivyo sisi ndio tutajisukumilia kwa Mungu kuwa vitu vile anasema. Ni kwa sababu anatupa mwelekeo. Tutakuwa vitu za dhamana na njia gani tutakapoachana na dhambi. Bwana apewe sifa. Njia zetu za kupatana na Mungu na kuwa vitu za dhamana imeelezewa mahala hapo katika jina la Yesu. Basi mstari wa 22, 21. Basi ukiwa mtu umejitakaza na kujitenga na hayo niliyoyataja, atakuwa chombo maalum kilichotengwa na ambacho kinachomfaa mwenye nyumba. Na mwenye nyumba tujue ni Mungu. Sasa tumeelewa. Sasa tuko hali ya kiulimwengu ya kiroho ya kusema ya kwamba yeye tulio mali zake huyu Mungu anasema ya kwamba tutakachoacha yale mambo yasiyompendeza, tutakuwa zile vyombo atakachotumia na njia maalum. Kwa hivyo ni jukumu yetu, kwa sababu unasikia hapa ni tutakapoachana na hayo mambo hayo yote, tutaachana na marafiki wasiotuelekeza, vijana wetu, marafiki wasiotuelekeza na njia zile nzuri zitakazomhuzunisha Mungu, tutaachana nazo ili Mungu atutumie kama vijana barubaru mahala hapa ya kumchezea Mungu kama vile Steve mnaimbia Mungu na nguvu na uwezo wenu vile mnaweza. Mungu anapendezwa na kazi kama hizo. Wamama, Mungu anapendezwa na kazi kama zile tunakuja katika nyumba ya Bwana, tunafanya yale yanatakikana. Wazee, Mungu anapendezwa na wale wazee wanashughulikia mambo ya Mungu kwa sababu wameachana Tumia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu atatulinda na muovu shetani tutakapoachana na mambo yale yasiyofaa. Hapo ndio utakazo utaonekana, na ili tutakazike, na ili tuwe chombo zilizo za maana. Chombo kile Mungu atakuamsha usiku na akwambie, kesho ninataka kufanya hivi na hivi, ninataka kutenda haya na haya katika nchi yetu. Bwana apewe sifa. Kutanyesha mvua, wewe ndio atakaye kutumia katika ndoto, katika maono, katika sauti, katika usemi mnyororo, yeye atakutumia, kwa sababu anasema ya kwamba ni chombo chochote kitakachojitakaza. Bwana apewe sifa. Si familia ya kina pasta, si familia ya kina nani, ni yule yeyote atakayekubali kujitakaza ili Mungu apate nafasi ndani ya moyo wake. Hapo Mungu wetu ataweza ingia na kumiliki mahala pale na aanze kukutumia kama chombo cha dhamana. Tumpigie Bwana makofi. Ni kwa sababu ni mimi na wewe tutabadilisha nia, na ili tumkaribishe Mungu awe ndani yetu, tuwe vyombo za kupendeka na Mungu. Ni kwa sababu akikupenda hata maisha yako kwanza ndiyo atashughulikia. Ukijitakaza, Mungu atashughulikia maisha yako, ndio uweze kwenda Judea. Kwa hivyo Mungu ni mwenye haki, kwanza atakushughulikia. Wale walikuwa wanaona umeshindwa, kwanza watatambua Mungu anaendanisha pamoja na wewe. Ni kwa sababu ataanza kukuinua. Nikashukuru pahali tulikuwa wakati mwingine, mtu mmoja akasimama na akasema, mimi ni ushuhuda, wale wanaonijua tayari Mungu amefanya kazi katika maisha yangu. Ni kwa sababu ati mimi nilikuwa ninatembea mguu, sikungepata nauli ya kupata fare ya kwenda pahali popote, alipe gari hata kama ni ya shilingi 5. Ati maisha yake ilinishangaza na nikaona unapopewa na Mungu nafasi, ati unaweza mambo zingine usichukue kama ni kawaida. Na nikashangaa na nikasema, oh, siku ya leo mwenye anasema hivi huwezi kuamini. Ni kwa sababu ni mtu ametendewa mambo na Mungu. Mimi nisiyomjua hapo kitambo singejua hivi, lakini anaendelea kutoa ule ushuhuda popote anapoenda ili kumfurahisha, kwa sababu amefanyika chombo cha dhamana. Na hata yeye anaendelea akimshukuru Mungu na akisambaza jinsi vile huyo Mungu anaweza tena. Na ili kama kuna mmoja hajaamini aweze kuamini ati huyo Mungu mimi mnaye mniona hivi kama amenitendea na ninasema yangu hivi, yule ninasema bado sio mimi, niko tu pale. Yule vile alikuwa anasema ati, na anasema ni yeye, hasemi ati jirani wake, yeye anasema ni yeye from the horse mouth, yale alipitia kwa muda. Ati hata magari ati ikipita ilikuwa yule ni yule, huyu ni yule tu anaendana na magari na pesa, akawa na jina. Bwana apewe sifa. Ati hata watu walikuwa wanamjua, huyo ni yule tu anatembea magari na ati na amerarukiwa. Bwana apewe sifa. Lakini haijalishi chenye unapitia siku ya leo, chenye ulipitia, hiyo yote si jambo mbele zake Mungu. Anasema ni nini hiyo? Siwezi mbele za siwezi. Na anasema kila kitu anajua. Na kwa hivyo chenye unatarajia, mradi tu ukuwe chombo cha dhamana. Bwana apewe sifa. Mradi tu ujitoe muhanga ati ya kwamba kunyeshe kusinyeshe, wewe na Mungu muko pamoja. Kama nilivyosikia kwa YouTube yule mhubiri alihubiri, na nikafurahia sana mahala Ndani yetu, na ili tumpatie nafasi kufanya jinsi anavyotaka nasi. Ni kwa sababu tayari hata sisi tumemkaribisha ndani ya mioyo yetu, tumemkaribisha akafanya kazi ndani ya mioyo yetu. Bwana ainuliwe. Na kwa hivyo kila mmoja tunaona ya kwamba tumepewa mwelekeo. Kuna mambo tunatakiwa tuachane nayo. Pahali pana mambo yasiyofaa, tujue it is not our portion. Sisi tuweke maneno yale tutafurahisha Mungu nayo, tutakuwa chombo kitakachofurahisha Mungu. Na kwa hivyo tutaendelea kuzingatia mstari wa 23, jiepushe na mabishano ya kipumbavu na yasiyo na maana, kwa kuwa wajua ya kwamba hayo huzaa maugomvi. Bwana ainuliwe. Tena haipasi mtumishi wa Bwana kuwa mgomvi kama sisi. Sisi wote ni able ministers. Wewe wakati uliooshwa na damu ya Yesu, jua wewe umesimamia Yesu. Wewe ni mhubiri, unatakiwa ueleze Injili na njia gani, na kunena kwako na kufanya kwako na kupatiana kwako, kusikiliana huruma na wengine, kuonyeshana matendo mazuri ya huruma kwa jirani yako, kwa rafiki zako, kutembelea wagonjwa. Ukisikia mtu ni mgonjwa, tafadhali chukua hiyo nafasi, chukua hiyo masaa yako igawe, enda mtembelee. Ni kwa sababu you are able minister. Wewe unaenda pale, unamuombea, unamwambia tu kuna Mungu mbinguni. Hata kama umeletwa hapa siku ya leo, kesho na kesho kutwa hutakuwa hapa. Ni kwa sababu daktari wa madaktari angali uhai. Yeye ni jana, leo na hata milele. Utakuwa na lile neno, hata akiwa pale kwa kitanda, hata akiwa nyumbani ameangamizwa na uchungu, utakuwa chombo cha dhamana utakao Mungu ataitumia akuelekeze, atakwambia enda kwa fulani, anakuhitaji wakati huu. Wakati huu moyo wake umesononeka. Ukienda mahala pale, kwa sababu Roho wa Mungu ako ndani yako, kwa sababu amekufanya kitu chake cha dhamana. Wewe na Mungu si karibu, ni pamoja. Kwa hivyo mnaelezana, anakueleza. Ukimwambia haja zako anazisikia na anaenda kuzitimiza. Na pia yeye akitaka kukutumia, enenda pahali pa mama fulani, Mama Njeri yule wa kiwanja, enda muangalie, hujamuona siku kadhaa kwa kanisa. Na kwa kweli ukienda mahala pale, dada yetu moyo ulikuwa umeinama, hata atakwambia dada, wewe naona ni Mungu amekuleta. Ni kwa sababu moyo wangu una masononeko mengi, nimepatana na hayo, mtoto amefanya hivi, kumekuwa hivi, lakini vile nimekuona, nimeona tu ni Mungu, kwa sababu sikujua nifanye nini. Na wewe kwa sababu ni chombo cha dhamana, chombo kinatumika vizuri na Mungu, utamwambia dada yangu, kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu asiyepungukiwa, kuna Mungu anayetenda makuu. Hiyo si kitu mbele za Mungu. Utampa moyo, ni kwa sababu wewe unatumika kama chombo cha dhamana. Hutatumika kama kifagio tu, kufagio na kutupa hapo. Hutatumika kama chombo kile kinaweza vunjika anytime. Utatumika kama chombo chenye kitakuwa cha dhamana, kizingiti cha nyumba ya Mungu. Utatumika kama chombo cornerstone ya kila ya jamii yenu, ya familia yako, ya marriage yako, ya popote katika jamii. Utakuwa mtu wa kuulizwa. Kama mama fulani angekuwa hapa, watu kama hao wanapishana hawangekuwa hapo, wangekuwa wametulizwa. Ni kwa sababu kuna wale wanafanyiwa chombo cha dhamana katika familia. Kuwa shujaa wa kumtetea Yesu kila pahali. Unapoenda kila pahali, Na akitumia hicho chombo, tumesema Mungu si mghalimu. Anakutumia akikubariki, anakutumia akikupanulia mipaka, anakutumia akikuinua. Pahali ulikuwa jana si pahali utakuwa ukiwa chombo cha dhamana mbele zake Mungu. Bwana apewe sifa. Lazima utatolewa utukufu huu upelekwa ule mwingine. Bwana ainuliwe. Ni kwa sababu watu kama hawa wamefanya kazi mbele za Mungu kufanya nyumba hii ikajengeka. Kina Mecheti na Baba Chris kutoa hiyo michanga na Baba Chris. Mumefanyika chombo, Mungu akazitumia, akawaelezea, akawanong'onezea chombo kizuri kile Mungu anachotumia. Bwana ainuliwe. Mama Grace, umekuja juzi na huna budi kuona nyumba ya Mungu ati ya kwamba dirisha hazijajengwa na ukajisikia tu kujiconnect. Hiyo si jambo la kawaida, ni kuwa chombo cha dhamana mbele za Mungu anachokitumia vizuri. Ni kwa sababu nyinyi wote mumegharimika ili hii nyumba ikapatikana na njia hii wala nyingine. Mumekuwa watu hata Mungu vile mimi ninakosa maneno ya kuelezea, ninahisi ya kwamba naye Mungu mwenye vitu, mwenye sisi wote ni wake, vitu zake, ananena aje kuhusu nyinyi mlioshughulika hivyo kwa kazi yake, kwa kuona ya kwamba hutakula hizo pesa. Mama Grace ungesema mimi nilikuta wamemaliza. Hapana, ni kwa sababu ni chombo kizuri. Alisema atajiconnect, ati ninakumbuka ati haiwezi kosa mahali na mimi niwe connected na hili jengo. Kitu cha dhamani, kitu kinatumika vizuri ndani ya nyumba ya Bwana. Bwana ainuliwe. Kama Mama Chana tayari ametoa kokoto na ni nini kuendea hazijaendewa. Mmekuwa vitu za dhamani. Ati mtu anasikia ya kwamba kulingana na huyu Mungu hakuna kitu siwezi kumtolea, kwa sababu anaona bado hatujakamilisha, bado vitu zake ametoa, zimengojewa tu transport ziletwe mahala hapa. Bwana ainuliwe. Ni kwa sababu ukiweka Yesu ndani yako utatumika kama lile chombo, kama zile chombo za dhamani. Bwana ainuliwe. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu sisi wote tutaendelea kuwa vyombo za dhamani. Hata nikiongezea hapo, kama wakati huu wacha tutumike kama chombo zuri za kwenda kumuona baba wetu Bishop, ni kwa sababu tutakuwa tofauti na zile vyombo vingine zisizo za dhamani. Tuwe zile chombo zinatumiwa kwenda kuletea jamii zetu baraka. Bwana ainuliwe. Tuwe hizo chombo kitatumika vizuri kukimbilia zile baraka za mtumishi wa Mungu. Kuwa ile chombo utasikia utatoa kitu chako, ni kwa sababu ukaenda kumuona yule mtumishi wa Mungu usiku na mchana, ameishi akiwaombea. Ametupewa kibali cha kuwa mahala hapa. Hatuko hapa illegally. Kwanza wale waliona kwa YouTube, I mean kwa Faith TV, waliona cheti chenye nilipewa. Bwana ainuliwe. Ni kwa sababu ya hii kazi isimame imara vile inatakikana. Kwa hivyo tuna kibali kuwa mahala hapa, na uongozo huo wote ndio umetupea nafasi. Na ningewaomba tuwe chombo za dhamani, tukimbilie mahala pale, turudishe shukurani na vitu vyetu, na tena turudi na baraka. Tutakapoendelea na maisha, mambo yetu haitakuwa same again. Bwana ainuliwe, kwa sababu tunajiconnect na ile mafuta ya juu katika jina la Yesu. Bwana ainuliwe. Na kwa hivyo ninatarajia kila mmoja wetu atasikia ya kwamba siku ya leo tutakuwa watu wameelewa. Mimi na wewe Hata kama ni pale manyumbani mwetu, wacha tuwe vitu za dhamana, wacha watu watutafute. Majirani wakikuwa na shida, wacha waseme nitakimbilia kwa mama fulani, ni kwa sababu nikienda huko juu atatuliza moyo wangu. Hata niakisha moto, enda kwa chief, enda kwa polisi, wacha hata nikupeleke, wacha hata tukimbie, tupeleke hii ripoti haraka haraka, ili yule mtu akakujiwa, akapigwa miboko, akafanyiwa nini, akakaa jela miaka 20, uone watoto wake wakiangamia. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu hata kwa majirani tutakuwa watu watatumika kama vyombo zilizo nzuri, vyombo za dhamana, vyombo za dhahabu. Tutatumika kama zile vyombo katika makanisa zetu, pahali popote yalipo. Na nikafurahi sana, tulikuwa na mkutano pale Jogoo ya mapastors, na nikakuta dada yetu mahala pale, na hata mama Miriam alikuwa huko the previous day kuwasaidia, na Mungu awabariki. Ni kwa sababu ukiwa chombo cha dhamana utatenda yale yatamfurahisha Mungu. Bwana apewe sifa. Lengo lako lote ni kukimbishana na kutenda yale utatumika kama vyombo vizuri katika machoni pa Mungu. Na nikafurahi sana tukiwa na dada wetu mahala pale, tuliamkiana na furaha kubwa, kwa sababu sisi wote tumekuja kufanya kazi ya Mungu, na tukawa na muda mzuri sana huko kwa mkutano, na huko ndio tulipanga haya mambo ya, ilikuwa mkutano ya kupanga hii Bishop's Day, na kila kanisa ikaambiwa itoe 5,000. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukitoa chenye Mungu atakubariki nacho, jua pasta ndio ataongeza hizo zingine. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu kanisa lazima liwe na elfu zake 5 mahala pale. Bwana apewe sifa. Tumpatie ofasia wetu na ili haya mambo yaweze kuwa sawa. Na hata sisi tukienda huko kama wa Elementaita, tutakula hizo vyakula tumeandaliwa vizuri, kwa sababu tuna ujasiri ya kwamba tulitoa vitu kwa baba yetu, na tumekuja kwa mzazi anayetupenda sana, anayetujali, anayetufikiria mambo mema. Sijui niseme nini. Vile huyu mzazi wetu anatuona, anaona Elementaita, anaona katoto kake kale kadogo, kale kachanga, kale anakapembeleza, kale anaona huyu mtoto wangu bado utaendelea, bado utasonga mbele, ninazidi kukuombea, ninazidi kuwatakia mema, ninawabariki mtokapo muendapo. Huyo ndio aina ya baba yule tuko naye. Na hivyo hata kama ni zaidi ya hizo zitapatikana. Ninasema ni muda huyu tu tutapata hizo, lakini huyu baba anatakiwa kupeleka, kwa sababu ni just once in a year. Bwana apewe sifa. Tutajipanga vizuri. Kama kwetu nyumbani tunaenda kuona wazazi wetu, ninaonaga vile tunaweka buti, gari inainama hivi tukienda kuona ule mama yetu. Nashukuru Miriam aliweza kuona mama yangu live. Lakini tunaweka vitu kwa gari, gari inaenda mlima ule wa Kenani kama imeinama, imeinuka juu. Na baba huyu wa kiroho huyu ananiombea usiku na mchana, maadui shetani asiweze kuniangamiza. Wacha tuwe vyombo za dhamana, tuwe chombo cha dhamana kila wakati. Hata tukienda kutembelea wazazi wetu, wale tuko na wazazi wetu wa dunia hii, tusikie ya kwamba utajitoa. Sikia ya kwamba kuna pahali umeuzwa ukitoa. Sikia ya kwamba kuna pahali umeenda gharama ukitoa, hata kwa huo mzazi wako ukienda kuleta zile baraka, because hata vile utampelekea hiyo kitu, huyo mzazi akitoa zile baraka, kwa hakika zitafanya kazi. Bwana ainuliwe. Zitafanya kazi zaidi. Ni kwa sababu mzazi ni Mungu wa pili. Kwa hivyo tutaona ya kwamba tutaendelea kuwa vyombo vizuri kwa kila pahali, kwa watoto wetu. Wacha tuwagawie mambo mazuri, tuwaelekeze, Tuwaonyeshe kuwa vyombo vizuri kila wakati. Wacha mambo yale yatatoka ndani yao wawe mambo mazuri, ndiposa watengenezeke wawe vyombo vizuri, na wakiwa wazuri, hata wewe utakuwa na kazi rahisi maishani mwako na watoto wako. Bwana wabariki sana. Tutafikisha hapo kwa sababu ninajua ya kwamba Roho wa Mungu ametembea ndani yenu, ametembea katika roho zenu, na kwa hakika ninajua ya kwamba Mungu wa mbinguni amegawia mtu chenye kilikuwa chake, na ninajua ya kwamba hata tukitoka hapa, hilo neno litatusaidia kujichunguza sisi wenyewe. Hata nami nazingatia niwe chombo kizuri zaidi kitakacho kuwa tayari kutumiwa na Jehova. Hata mimi mwenyewe ninazingatia kumuomba Mungu nikimwambia, Baba, ninakuhitaji. Ile damu ilimwagika msalabani ingali ni mbichi. Baba, nichonge katika ile damu, nitakaze, nioshe, nibadilishe, nifinyange. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu mzazi mzuri ni ule, hata kama mtoto haelewi, anamgongagonga, pita hii laini, nami niko tayari Mungu kunisaidia ili niweze kuelekea na barabara ile, nitakuwa chombo kizuri kitakachompendeza. Na hata wakubwa wangu niko tayari bado kunyenyekea mbele zao. Watakaponiambia mwelekeo huu si mzuri, nitakuwa ninategea masikio. Ndiposa unaona ya kwamba siwezi rudi nyuma, hata kama tumetoka kwa ujenzi, hatuna pesa, lakini ninasikia ya kwamba vile wale wakubwa wangu kulisemekana tutafanya hivi ili kumbariki baba yetu. Naomba Mungu, si Mungu tu tusaidie kama kanisa, tupatikane mahala pale, kama zile Bethel Elementaita, kama watu wa Mungu na tunacho kitu mikononi tutakachosemekana, hata Elementaita ilitimiza agano. Bwana apewe sifa. Tujipigie makofi kwa sababu ninajua Mungu atatuwezesha, Mungu atatusaidia, Mungu atatubariki, Mungu atatupanulia mipaka. Mbingu na nchi ni yake, na vyovyote vilivyomo dunia hii ni za Mungu wetu. Kwa hivyo usisikie shaka kuziitisha, na usiitishe ukimwambia hata nami Mungu nina mahitaji, na kwa hivyo ukinibariki za kupelekea mtumishi wako, hata nami Mungu unisaidie, unishughulikie, ni kwa sababu ninajua huyo Mungu atatuwezesha. Bwana ainuliwe. Tutainuka juu tuimbe chorus moja, na ili twende mbele zake Mungu. Ninajua utaweza kumwambia Mungu, tayari mimi shoka liko mahala hapa kwangu, shoka ni hili ndilo limefanya nisiweze kuwa chombo kizuri. Na kwa hivyo Mungu atarekebisha ile shoka. Atasema ni utaje chenye kina unaona ya kwamba kimekulemea katika maishani mwako, usikuwe chombo kizuri. Na kwa hivyo utaambia Mungu tunapoenda na hiyo pambio na maombi ya kwamba Mungu unisaidie, ingilia kati, kwa sababu kila wakati Mungu akituambia kitu lazima kuwe na njia ile tutaweza kurudi katika njia zake, na hiyo njia ni katika kukubali na kumwambia karibu Yesu, karibu maishani mwetu, karibu tutawale, karibu tufanye upya, karibu tubadilishe, karibu tuinue katika jina la Yesu. Na tusimame. Nataka kunena na Yesu, nataka kunena na Yesu, nataka kunena na Yesu, moyo wangu ne karibu, karibu Yesu, karibu, karibu, karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, moyo wangu ninataka upendo wa Yesu, Karibu Yesu, karibu. Tumkaribishe Yesu ndani ya mioyo yetu. Karibu, karibu Yesu, karibu. Moyo wangu upone, nataka ujazo wa Yesu, nataka ujazo wa, nataka ujazo wa